Watazamaji, labda itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kutembelea kituo chetu cha Tukutane TV Baraka, na leo labda utaangalia hapa mbele yangu niko na msanii wa kike mmoja maarufu sana ambaye mziki wake umetamba zaidi sana, unaendelea kutembea zaidi hapa mjini. Na kabla ya kuendelea na mengine mengi, labda atajitambulisha mwenyewe upate kumsikiliza. Dada jambo.
Jambo,
Naam, tuko mbele ya watazamaji wanakuangalia, wanaangalia ni binti mzuri sana, labda unaweza ukajitambulisha mbele yao wakufahamu kwa urefu. Unaitwa nani?
naitwa kwa jina la Queen Solange.
Unaitwa Queen Solange. We ni mwimbaji msanii wa kike sana.
Ya,
Naam, labda watazamaji wangependa kujua maisha yako ya mziki au kipaji cha mziki ulianza tangu utotoni na ulianzaanza vipi mpaka leo ukaitwa msanii?
ya ni kitu ambacho kilikuwa mwilini mwangu mpaka sasa hivi kaibuka, mpaka hivi sasa naimba.
Ndiyo. Labda kuna madhara ambayo yalitokea, labda wazazi kipindi ambacho unaanza usanii, kuna madhara gani yalitokea kwa upande wa wazazi, watu? Je, hawakushauri vibaya kwamba achana na mziki na mwisho wa siku ukajikuta umefaidika kimziki? Yale madhara ambayo umeyapitia.
Ya changamoto ilikuwa nyingi sana katika mziki wangu. Najua familia ilikuwa haitaki, lakini sasa hivi wameshakubali. Nilipitia sana changamoto. Baadhi ya watu wengi walikuwa wananikataza, achana na mambo ya mziki, unaona mziki hamna kitu, lakini nikasema hapana. Nitapambana ili nifanikishe malengo.
Ndiyo.
Ya,
Watu walishawishi, lakini mwisho wa siku uliendelea.
niliendelea tu na kipaji changu mpaka sasa hivi.
Kunaweza kuwa na faida gani zaidi sana ambayo umepata kwenye mziki?
Ya, ina faida nyingi tu kwa sababu siwezi nikadharau kazi yangu ya mziki. Kwa sababu kama inapaka mafuta sababu ya mziki, kama navaa sababu ya mziki, kama napata usingizi mzuri sababu ya mziki wangu.
Ndiyo.
Ya.
Labda Queen Solange, watazamaji mpaka sasa wanavyotutazama wangetegemea kujua baadhi ya faida mbili tatu, kwa sababu kuna wengine ambao wana hicho kipaji na ndoto, wakisikia kwamba wewe kama vile msanii wa kike na kuna wasichana wengine ambao wanategemea kesho watakuwa wasanii, kupitia faida mbili tatu ambazo uliwahi kuzipata, unaweza ukaunda kitu kimoja ndani yao, labda wakiambatana na mziki kama kipaji chake, anaweza akaja akafaidika nini na nini kwenye ulimwengu wa sasa kupitia mziki.
Ah, mziki ni kazi. Siwezi nikadharau mziki. Mziki kama naishi fasi mzuri kwa sababu ya mziki. Kama nimeenda fasi ambazo wengine wanatamani sasa hivi kwenda kwa sababu ya mziki.
Ndiyo.
Ya, yaani sijui kama niseme nini jamani. Kama jinsi unavyoniona hapa hivi ni mfano kwanza kwa mziki wangu.
Ndiyo.
Ya.
Asante sana mtazamaji, kama unavyoendelea kutufuatilia, tuko na msanii wa kike Solange mbele yako hapa na anatujulisha mengi kuhusu mziki wake jinsi ulivyoanza. Labda Queen Solange, tukiendelea na maswali mbili tatu kuhusiana na mziki wako, labda unaweza ukatuambia wakati unaimba huu mziki au wakati changamoto zilikuwa zinaendelea, ulikata tamaa au uliendelea na mziki?
Bado sikukata tamaa, niliendelea tu kabisa.
Uliendelea na mziki na ndio maana mpaka leo unakuwa ulivyo leo.
Ya. Ndio.
Labda wangejua ni aina gani ya mziki unaimba mziki wa aina gani, kwa sababu unajua miziki ya wasanii mpaka sasa iko nyingi sana. Labda unatumia mziki wa aina gani?
Mimi naimba R&B.
R&B.
Tanzania.
Unaimba R&B. Unaweza ukataja hata sehemu kama mbili tatu za miziki ambazo huwa zinaimbwa na wasanii. Kuna R&B ambayo unaimba wewe na nyingine nyinyi?
Kuna R&B na hip hop.
R&B na hip hop.
Ya, ndo wasanii.
Hip hop ndio ya wasanii. Mtu anaimba na anakuwa kama anaongeongea vile.
Ya.
Naam, asante sana mtazamaji. Tunaendelea na labda watazamaji wangetegemea kusikia moja ya nyimbo ambazo uliwahi kuunda au kutunga, hata kapela moja, wasikie kwamba Queen Solange ana uwezo wa kuimba live bila kutumia sauti ya studio, bila kufanya mchanganyiko wa vyombo, live kabisa, watazamaji waone kwamba tuna msanii wa kike ambaye tunamtegemea.
Ya, kapela kidogo ndio wanataka.
Kapela, watu wanaita kapela.
Ya. Okay. Ngoja nikwambie, umeteka akili yangu mie, kwa wengine sisikie.
Daddy lo, oh baba, nakupenda, unanipenda, hatutokuja kuachana, kama kunguru kwako sitotanga. Oh baba, nikumbatie kama katoto, tugandane kama kokoto, tuwe kiasili kama mpoto nalonge. Okay.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia kapela ya Queen Solange, naona Queen Solange unapenda sana mapenzi kwa sababu nimesikia kwenye huu wimbo umejielekeza sana kwenye mapenzi. Mapenzi yanakubeba muda sana.
Sio mapenzi yanabeba muda, ila naelimisha kila mtu.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Labda siku hizi mbili tatu tumesikia kwamba kuna show umeiandaa. Unaweza kawaambia watazamaji nini kuhusu hiyo show?
Ya, mimi naandaa show kwenye Valentine Day, naandaa concert hapa mimi mwenyewe, lakini kuna baadhi ya wasanii wengine nimewaalika kwenye concert yangu. Naweza kuwaomba mashabiki zangu wawe tayari kwa kusambaza kazi zangu na kuingia kwenye channel yangu ya YouTube ni Queen Solange tu, hapo hapo utanipata.
Na labda watazamaji wangejua kwenye show kuna malipo au ni bure?
Ni malipo ya
Ni malipo. Malipo kama ya ngapi vile?
ni 2000 tu.
2000 tu ya siku ya Valentine Day.
Yeah.
Naam, asante sana mtazamaji kama unavyoendelea kutufuata. Queen Solange ni msanii au mwimbaji wa kike sana maarufu hapa mjini na amealika watazamaji wote au mashabiki wake wote ambao wanafuatilia wimbo wake, mziki yake, kujumuika pamoja kwenye show yake ili aende akaonyeshe kipaji chake kwenye siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao ya tarehe 14 ambayo inafanyikaga kila mwaka mwezi wa pili. Labda mtazamaji niseme kwamba itakuwa ni safari yako mara ya kwanza kufuatilia matangazo yetu kupitia Tukutane TV au TKTV ni hapa mjini Baraka. Tuendelea kukuletea matangazo mbalimbali, vipindi mbalimbali kwa wadhamini na tunakusii uendelee kuungana nasi kabisa. Labda Queen Solange, neno la mwisho kwa mashabiki na watazamaji ambao wanaendelea kukufuatilia mpaka sasa.
Ya, neno ambayo naweza ongea kwa mashabiki zangu, nawapenda sana. Na yani nawakubali sana mashabiki zangu kwa sababu wananipenda na kunijali pia.
Ndio.
Ila cha maana tu nawaambieni msisahau kuingia kwenye channel yangu ya YouTube. Ni jina tu la Queen Solange, hapo hapo unanipata. Usisahau kucomment na kulike na kusubscribe.
Ndio.
Yeah.
Watazamaji wamesikia kabisa kwamba watatembelea YouTube yako ambayo ni Queen Solange. Na mpaka sasa ndugu mtazamaji, nitakuwa nimefika mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho ilikuwa ni kipindi cha Sauti ya Msanii, ambao tulikuwa leo na msanii wa kike mwimbaji ambaye anaitwa Queen Solange. Najua umepata mengi madhara ya mziki kutoka kwake na faida ya mziki, na ameomba kwamba yote ambaye ana ndoto ya kuwa mwanamuziki zaidi sana kwa wasichana kama yeye wasikate tamaa, waendelee, kwa sababu kama leo amevaa, kama leo anakuwa na ng'ara. Queen Solange amesema ni mziki wake ambao umetumia vingi sana mpaka amefikia leo, kwa maana hakuwa anakata tamaa japo vishawishi, alikuwa anashauriwa vingi sana kwamba aache mziki, lakini kwa sababu ya matumaini aliendelea na kipaji chake. Kwa hiyo mtazamaji, kama naona hicho kipaji cha kuwa mwanamuziki, basi endelea, kwa sababu kesho, kesho kutwa utakuja kuwa mwanamuziki mkongwe zaidi sana. Mimi ni mtangazaji wako wa Tukutane TV, naitwa Dinamike Malembe. Tukutane tena kwenye matangazo mengine na vipindi mbalimbali. Kwaheri na karibu kufuatilia TV yetu.